Ni ngumu sana kufungua gengi. Wengi sana wametoka kwenye kampuni yangu, lakini hata ukiwaangalia akaunti zao hazifanyi vizuri. Na naamini kabisa kwa sasa hivi heshima imeongezeka kubwa kuliko hata ilivyokuwa katika kampuni yangu. Kwa hiyo nikashirikiana naye jamaa, nikamfanya kama IT kwenye kampuni yangu. Lakini mwisho wa siku akaja akanipiga kama milioni 10 hivi yani. Alikopea akaunti bila mimi kujua chochote wakati na shoot movie ya Kisiki. Na ndio sababu ya wasanii wengi.
Kumbe ni hivi juzi tu hapa.
Juzi juzi tu hapa kama miezi 5 hivi. Na ndio sababu ya wasanii wengi kuona katika kundi langu walipakatika pakatika, ambao wenye moyo mdogo wale, mbona hamna kitu, tupati kitu, tupati kitu. Kwa kila mmoja alikula kushoto, kula kushoto. Hiyo inakuwa kidogo ngumu kukuchukua kwenye kampuni yangu kwa sababu tayari nimeona madhara ya kuwachukua tu watu ambao hawana vipaji. Hilo alijui litoe sio.
Yo, that's it kwenye infotainment kupitia Spotlight ya ST Bongo. Mimi naitwa Multi Talented and of course, ladies and gentlemen, tunaenda short break kwa ajili ya kutazama ngoma mbili tatu, then tukirudi hapa tunarudi kwa ajili ya exclusive interview. Baki hapo hapo. Time yetu ya kusign out ni saa 1 kamili. Kwa hiyo usishike remote wala usijitikise. Chukua maji yako kunywa, endelea kuenjoy Spotlight ya ST Bongo mpaka saa 1 kamili. Ai.
How, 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 how. Ah, chumvinyingi hapa. Sikia sasa nikuambie. Roge. We mama sele we. Sele. Sele.
Ai, e bana, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama Spotlight ya ST Bongo. Mimi naitwa Multi Talented and of course, mfululizo unaendelea wa kupiga story na baadhi ya watu ambao huenda ni waigizaji, waimbaji, ilmradi tu wawe ma celebrity kupitia Spotlight ya ST Bongo. Tuko hapa leo na mtu mwingine tena. So guys, tuko na nani? Tuko na miongoni mwa watu ambao wanaofanya kazi kubwa sana kwenye kiwanda cha uchekeshaji, kiwanda cha uigizaji, lakini pia cha uimbaji. Yeye pia ni multi talented kama Kimoka eh. Anaitwa Chumvi Nyingi. Kipenzi cha watoto, kipenzi cha kina dada, kipenzi pia cha mashangazi eh? Mzee wangu.
Yes, niambie.
Niaje?
Da, Mungu ana bless sana.
Uko vizuri baba?
Eh, bwana mdogo mdogo tunazidi kupambana. Yeah.
Hivyo ni kipenzi cha watoto, wakina dada ama mashangazi?
Mimi kipenzi cha binadamu wote. Wasiokuwa na akili timamu na waliokuwa na akili timamu.
Unajua kuna wengine wanasema mimi kipenzi cha masela, mimi bwana mashabiki zangu ni masela sana. Mimi wengine mimi watoto nafuatiliwa sana. Mimi wengine bwana mimi wakina mama ambao wanaokaa sana nyumbani mimi ndo mashabiki zangu. Wewe una kundi lipi ambalo linakufuatilia sana?
Mimi nimeshindwa kuigawa kwa sababu nikienda kwa masela wote wanakuwa ni familia, wanakubali. Nikisema niende kwa madada wa mtaani, nikifika tu chumvi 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 chumvi, nikienda kwa mishangazi ndo sikwambii, nikienda kwa watu wazima huko vijijini huko ndo balaa tupu. Yaani nafikia kipindi mpaka unakuta kuna mtu mzima akiangalia na kama mtu mzima mwenzie, kwa sababu mambo yangu mimi nafanya nachanganya changanya, ni mashabiki wote wangu ya.
Unaigiza, unaimba. Hivi kuna wakati ulishawahi kusema kwamba sasa hapa hebu ngoja ni stop kwanza mziki niigize, ama ni stop kwanza kuigiza nifanye mziki, ama unaifanya vyote kwa pamoja?
Mi bado, yani bado kusema eti nitakuja kustop kwa chochote kile. Yeah, yani kuna umri ukifika nitasema nimestop. Lakini sasa hivi wategemee yani hayo ambayo wanayaona, kuna mengine ambayo hawajawahi kuyaona kwangu, watayaona kwa ukubwa sana. Kwa hiyo siwezi kustop kwa chochote. Yani wategemee nyimbo nitaimba, wategemee kuchekesha nitachekesha, serious nitafanya. Yeah.
Unapenda mtu akucategorize kama nani? Kama mchekeshaji, mwimbaji ama ni nani?
Mimi napenda mtu aniite msanii.
Hi, nakutana na suti pale, alafu mdada mwenyewe simuoni. Lakini suti zile alizoshika yeye nyeusi, kwa sababu mimi sina suti ndani kwangu. Nakutana na suti kaziacha pale kitandani. Alafu kuna kiujumbe kimeandikwa pale. Sio kama ulikuwa unaota, ni maisha halisia hayo. Kiufupi tu, ananisisitiza hapo. Kiufupi, zingatia safari yako baada ya siku 2. Sasa huyo ni nani? Na kwa nini mimi nisafiri? Kwa nini niende wapi?
Acha ujinga wewe, acha utoto. Eh? Hapo mkuja kwa mkubwa sio mtoto mwenzio bwana. Hivyo umeona wapi mtu aote afa akikute hicho kitu? Yaani wewe wote suti uzikute. Eh? Ah, hizo suti zipo?
Ndo mie mimi mwenzako nimekikuta, usinibishie. Suti ziko nyumbani kwangu.
Twende. Hebu twende tukazione.
Sawa, twende.
Yaani wewe.
Wewe utaamini, mimi sijawahi kukudanganya mwanangu.
Yaani mpaka mwisho tutaibiwa vibanda vyetu basi.
Let's go.
Kilaka. Waniite tu Kilaka kwa sababu Siwezi kusema kwamba ni muigizaji peke yake ama ni mwimbaji peke yake, hapana, kwa sababu bado nipo najitafuta, bado sijajipata kwenye kitu kipi yani. I mean nataka nipate kikubwa wapi, yani naweza nikapata pakubwa zaidi mziki au pakubwa zaidi movie. Japokuwa sasa hivi movie ndio imeonyesha matunda ya watu kufahamu, lakini pia hata kumiliki miliki hivi vinini vikokoteni hivi. Umeona ni movie, lakini pia na mziki naona watu wanaupenda. Sasa ninaofanya watu wanasema da, kwa nini Chumvi usiwe serious na iko kitu? Kwa hiyo unakuta nachanganya vyote vyote. Kwa hiyo siwezi kusema eti ni wapi wapi. Mimi popote pale patakapotiki ndio huko. Kwa sasa hivi palipo kumetiki kwenye movie ndio nipo napo. Lakini kama mashabiki zangu watakuwa wapendi movie ninazozifanya, napenda mziki, dua tunakwenda huko. Lakini siwezi kusema wapi nitakuwa nimekwenda moja kwa moja. Ila pote pote nitadili kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wote wanaotaka kufurahi. Yeah.
Aina ya uchekeshaji wako ni tofauti sana na hao, unaweza kusema si watu ambao wanafanya cheka tu, wanafanya stand up comedy, sawa. Watu ambao wanaofanya clip za mtandaoni. By the way, wewe unafanya na unafanya vizuri sana clip za mtandaoni hivi recent, sio tofauti na mwanzo. Watu ambao wanafanya clip za TikTok pamoja na Instagram wamekuwa wakipigwa za uso sana kule YouTube, kwamba nilimuuliza pia Nanga akasema kwamba kuna wana wakati mgumu sana watu ambao wanaodili sana na TikTok pamoja na Instagram kutoboa kule YouTube. Wewe unafanikiwaje kule YouTube, TikTok pamoja na Instagram?
Ndio maana tunasema si wengine watu wa Mungu, unajua? Si wengine watu wa Mungu, tunakaa tunaomba tu Mungu basi. Unajua YouTube au mtandao wa kijamii hauna ujanja. Yaani mtandao wa kijamii ni Mungu sana, kwa sababu hata hao watu ambao wapo leo wanafanya vizuri kwenye hizo mama YouTube yao, kuna wengine wanashindwa kuwapa hata kodi wezao au kuwapa support wezao. Wanaamini kwamba watabaki pale pale, lakini one day mimi nawaambia ipo siku utakuja kusikia hizi YouTube Tanzania. Kila mmoja yani zimepigwa ngwa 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 ngwa, alafu unajikuta hii imekuwaje hivi vitu, kwa sababu asilimia 90 sisi hatuna elimu. Hatuwezi kusema eti kwamba tuna elimu ndio maana tunafanya vizuri au viewers zinakwenda nyingi. Hapana, hakuna hata mmoja aliyesomea YouTube hapa. Kwa ama YouTube ambao tuko hapa Tanzania. Mimi naamini hivyo ambao wanafanya vizuri. Yaani tunafanya kutokana na Mungu ndo kashajaribu kuonyesha wewe hapo nenda pale. Ushaelewa? Kwa hiyo biashara fulani ambayo haina ujanja. Kikubwa ni kwamba ni kumuomba Mungu tu. Mimi silaha yangu kubwa namuomba sana Mungu basi. Yeah. Yeah.
Unategemea siku moja tukuone katika jukwaa la stand up comedy, ama wewe comedy yako ni ile ni tofauti na stand up comedy?
Kama utakuwa umenielewa vizuri before nimekwambia mimi ni kiraka. Yaani mimi ni mtu ambaye yani wewe niambie chochote kile mimi nafanya. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa hivi tupo katika za process za stand up comedy kufanya nao. I mean kwamba yani bado vitu vingi sana hapa katikati hapa vilitokeaga kwenye kampuni yangu ndio vimesababisha baadhi ya vitu vingine ambavyo watu wengi walikuwa wavioni kwangu. Nitamani waje kuviona vilishindikana kufanyikana, yani kuonekana kwa haraka. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu changamoto zote zimekwisha kwenye kampuni yangu. Tumekutana na mabosi, kuna bosi mmoja tafadhali, mmoja classic hivi yuko mbele huko. Anatia tia nguvu kidogo CHUMVINYINGI Gang, kwa hiyo tunasema big up.
Acha.
Yeah, ndio maana nasema mafuta yapo. Kwa hiyo aliye mbali, aliyekuwa mbali mwacha baki kuwa mbali, lakini aliyekuwa
Hebu niambie vizuri kwamba Chumvi Nyingi. Kumbe Chumvi Nyingi sasa hivi kapata bosi fulani hivi ndo anatia mkwanja kwanza. Changamoto zilikuwa zipi na ilikuwaje kwamba huyo mwamba au Fadhali ametia mkwanja? Maongezi yalikuwaje?
Kwanza changamoto zilizotokea katika kampuni yangu, kuna jamaa IT wangu alinikopea pesa pale kwenye akaunti yangu. Ndio hivyo tunarudi kwenye elimu, unajua eh? Mimi nina kipaji lakini sina elimu. Yaani siwezi kusimamia mambo ambayo yapo katika social network ya YouTube huko sijui nini. Siwezi. Yaani ni mtu mmoja ambaye mimi nimetokea tu huko Rufiji, nimekuja kupambana na maisha yangu Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo nikakutana na mtu ambaye yeye ana elimu yake na nini lakini sio muigizaji. Nikamwambia basi kama unaweza kuisimamia hizi YouTube hizi, mimi wakati nafanya kazi wewe unakuwa unafanya mazingira yako huko, tunajua tunafanyaje. Basi itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo nikashirikiana naye jamaa, nikamfanya kama IT kwenye kampuni yangu. Lakini mwisho wa siku akaja akanipiga kama milioni 10 hivi yani. Alikopea akaunti bila mimi kujua chochote wakati na shoot movie ya Kisiki. Na ndio sababu ya wasanii wengi.
Kumbe ni hivi juzi tu hapa.
Juzi juzi tu hapa kama miezi 5 hivi. Na ndio sababu ya wasanii wengi kuona katika kundi langu walipakatika pakatika, ambao wenye moyo mdogo wale, mbona hamna kitu, tupati kitu, tupati kitu. Kwa kila mmoja alikula kushoto, kula kushoto. Ya, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kimekwenda sawa.
Kwa hiyo Chumvi, samahani, ngoja tuweke clear hii. Kwa hiyo wasanii waliondoka sio kwamba Chumvi alikuwa yeye ndo anabania pesa, ni kwa sababu kulikuwa kuna matatizo ambayo yametokea katika kampuni, si ndio? Lakini waliweka wazi wasanii kwamba bwana, kuna mazingira haya na haya na haya, tumepigwa pesa jamani hapa.
Hakuna msanii asiyejua katika hilo. Wasanii wote na mpaka walionyesha kupaniki na nini, umeona bwana, walipaniki wakataka bwana kwani tusiende tukamfanyia kitu fulani, tukamfanyia kitu fulani. Lakini mimi nilijaribu kuzungumza tu kwamba tunaweza tukafanya kitu fulani Ila kosa tulilofanya mara ya kwanza nilimwamini mshikaji bila makubaliano ya mikataba na vitu vingine. Kwa hiyo pia imeenda kama kunifundisha pia kunipa elimu. Nikamwambia unaweza ukaenda ukamfuata mtu ukampasua mkaumizana alafu ukawa huna haki. Kikubwa ni kwamba tulichokikosea tukusaini naye mkataba wowote, tulifanya naye kama familia kama tulivyokuwa sisi familia. Lakini pia tukio hilo limenifundisha pia hata wasanii wangu ambao wengine nilikuwa niishi nao kama familia, tunakwenda kwenye makubaliano, mikataba ili kusiwe na makelele makelele. Umeona ya iko hivi.
Kuna wakati unajutia?
Ya, najutia sana na kuna wakati nafikiria sana elimu, na pia nawaambia hata watu ambao wanakuja upcoming kwa ajili ya biashara za YouTube waanze kupata elimu kwanza huko walipokuwepo kabla ya kuingia huku YouTube. Wanaweza wakajikuta wanatumia muda mwingi sana alafu wapate mafanikio. Yeah.
Sawa bwana, pole sana mzee wangu. Na sasa hivi mambo yashakuwa mazuri, kuna mwamba fulani hivi ambaye kidogo anatia nguvu. Tuzungumzie mazungumzo yako wewe na huyo Fadhali. Makubaliano yakoje? Yote na baadaye sijakawa da mwanangu yule kazingua bwana mieisho sana yule bwana. Makubaliano ni kwamba yeye anatia nguvu kwenye Chumvi Nyingi Gang ama yeye pia ana project zake ambazo anazokuwa anafanya. Hapo kuna nini ama kuna barter trade hapo?
Tumekuwa familia sasa hivi, yani tumekuwa Father Lee Classic Films na Chumvi Nyingi Gang ni kitu kimoja. Kwa hiyo Father Lee yeye ni mtu ambaye anasaidia watoto yatima, umeelewa vizuri, ana chuo chake huku, anatoa misaada, umeelewa? Lakini pia ana kundi lake la uigizaji ambalo liko Bagamoyo kule na ambalo tumefanya nao series hii inaitwa Shoga Yake Mama, ambayo sasa hivi iko episode ya 7 ambayo inafanya vizuri sana. Nimefanya mimi mwenyewe, nimedirect, nimeandika na nimeproduce kwa kila kitu. Lakini mzigo ulitoka kwa Father Lee, na ndio maana nikasema tuko pamoja. Kwa hiyo hata baadhi ya kazi zangu ambazo zinakuja baadaye pia nguvu nyingi zinatoka kwa huyo jamaa Father Lee. Kikubwa tumuombee dua, kwa sababu kama aliweza kusimamia vijana ambao yatima na mpaka leo hii anasimamia watu ambao sio yatima, tuna wazazi wetu. Kwa hiyo ni jambo la kumpa nguvu pia na kumshukuru Mungu pia. Yeah.
Sawa bwana, tuzungumzie baadhi ya wasanii. Kuna baadhi ya wasanii
Maisha ya watu wa pwani ambao mara nyingi sana mimi napenda kudili nao yani. Yeah, na pia maisha yangu ambayo mimi nimeishi nayo hapa Dar es Salaam nilipofika kabla ya kuwa Chumvi Nyingi, yani nilipitia yapi na yapi. Kwa hiyo vitu vingi sana ninavyovionyesha kwenye sinema ni mimi mwenyewe ama marafiki zangu ambao nimeishi nao. Yeah.
Hivi ili mtu akufuata kwamba bwana basi mimi naweza kuigiza bwana, naomba nafasi, ili umpe nafasi unazingatia nini zaidi?
Kitu cha kwanza sasa hivi, kwa sababu before nilikuwa nachukua tu msanii kwa kutokana na cast yake, muonekano wake na anavyoniambia anajua kuigiza, labda kwa confidence yake ambayo mimi ananielezea, huwa naambia bukaa pale fanya kitu fulani. Lakini mwisho wa siku inakuta umemuita nyumbani anakuta afanya kitu fulani, hapo kafanya akakosea, ukimwambia bana wewe hufai bana nenda, anajisikia unyonge. Kwa hiyo sasa hivi mimi njia ya kwanza mtu akiniambia anajua kuigiza, nitamwambia nipe vigezo vyako vya wewe kuniambia unajua kuigiza, yani ushawahi kufanya nini yani ambacho sana kuigiza, umeelewa vizuri? Lakini ukiniambia tu unajua kuigiza alafu sijawahi kukuona, hiyo inakuwa kidogo ngumu kukuchukua kwenye kampuni yangu, kwa sababu tayari nimeona madhara ya kuwachukua tu watu ambao hawana vipaji, alafu mwisho wa siku mashabiki hawaelewi, wana comment tofauti, hilo alijui litoe. Kwa hiyo sasa na mimi pia natamani watu ambao wanafahamu kutokana na ukubwa wa kampuni yangu, kwa sababu watu wanapenda kuangalia kitu kizuri kwa sasa hivi kwangu mimi. Yeah, kwa hiyo yani mtu akiwa na kigezo cha mfano amefanya movie sehemu, umeona, au pengine ameshukua simu yake tu, amejishuti clip fulani hivi na hivi akaja akanitumia, nimelizika nayo, ndo namuita, njoo tupambane. Yeah.
And by the way, kuhusiana na issue ya kwamba watu kucomment vibaya, kuna wasanii walikuwa wanakomentiwa vibaya sana, nadhani ile replacement walikuwa commentiwa vibaya sana. Wewe kama baba ukiona umemuingiza msanii alafu comment zinashuka pale, ajui mtoe bwana, ulikuwa unajisikiaje?
Anajisikia vibaya kwa sababu hii ni biashara. Yaani sasa na biashara yako unaambiwa bana wewe mfanya biashara katika duka lako ulipomweka na ananuka harufu ya jasho. Ndio maana wateja waende kununua nguo na labda mfano waende kuchukua vyakula, unanielewa? Kwa hiyo lazima ujisikie vibaya kama bosi, unaona unapoteza biashara. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho hamna bosi anajisikia faraja kama anaambiwa msanii wako hajui kuigiza. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya sana show za Chaka tu Chaka. Umezunguka sana na Mkojani, wewe mwenyewe umezunguka pia mwaka jana kipindi kile. Tunataka experience ya show za Chaka tu Chaka. Ni show za namna gani kwa upande wa waigizaji?
Ni show ngumu sana. Unajua mimi mpaka nimeweza kuzifanya zile za Chaka tu Chaka kwa sababu ya mimi nachanganya. Mimi nachanganya, nafanya hizi comedy lakini pia nafanya mziki, na ndio maana nadhani kwangu imekuwa rahisi. Yaani kwangu mimi haikuwa changamoto, lakini nimeona kama msanii ambaye mchekeshaji tu anaitwa kule akafanya Chaka tu Chaka, inakuwa changamoto upatikanaji wake wa pesa.
Mwapendo telebu aiwe nzalando binyanya kigumi aiwe ntupuma kutunyakanya lwambo aiwe